Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, ndo sasa imefikia mahali ambapo William Ruto ametambua mambo yamekataa. Mambo yamekataa hapa nchini Kenya. Kila kitu kinaenda kinyume na matarajio ya William Ruto. And in this video lazima tu upay attention watu wangu, because kumechemka. Kitu ya kwanza, guys, William Ruto ata make sure anapeana promises kwa mambo ya institutions, anapeana promises kwa mambo ya matibabu hapa nchini Kenya, na anapeana promises kwa mambo ya miradi mingi hapa nchini Kenya ambazo pia ni miradi ambazo zinasaidia Wakenya. William Ruto hizo sekta atakuwa anapeana promises na hatatekeleza. But now guys, ukikuja kuangalia William Ruto anajaribu kadri ya uwezo wake ili make sure anatumia makanisa. Unaona guys, anatumia makanisa. Kwa makanisa William Ruto anapeana direct. Apeani promise, anapeana direct. But kwa hizi vitu vingine William Ruto ana promise. Guys, today William Ruto yuko pale Kamukunji na Eastleigh, and the truth of the matter is that William Ruto anaona kivumbi pale. Anaona changamoto kubwa tena zaidi. Na hii nayo inatokea baada ya Raila Amolo Odinga kuwa heckled yesterday pale Kisii County. Juu watu wengi walikuwa wanafikiria kwamba hizo ni ngome za Raila Amolo Odinga. Kisii, Western, Nyanza. Na imefikia mahali ambapo Raila Odinga atakuwa anafukuzwa, even Nyanza atakuwa anafukuzwa, even Western atafukuzwa. Jinsi ambavyo alifanywa jana pale Kisii, nilikuonyesha kwa video yangu nyingine. And now guys, William Ruto wakati ambapo amekuwa pale Kisii, amekuwa pale Kamukunji, I mean, na Eastleigh, ameona moto kubwa wakati ambapo anapeana promise kwamba in June yeye anaenda kupeana 50 million waanze hiyo vocational institute ya pale Kamukunji ambayo pia imekuwa ikigwama na isongi. So hiyo ni promise, angalia.
So I'm very proud that this has happened, and congratulations, the people of Kamukunji. Congratulations, your member of parliament. And thank you very much, Mwalimu, for providing leadership in this college. I have come here today to see what is going on. I am very proud of what is going on. I'm very happy that more of you are getting trained in the courses that are here. I am persuaded that we need to do more courses for more young people. And therefore, from June, God willing, I will send my deputy, who is here with me, to come and begin the construction of that other complex. Hii incubator imechelewa kidogo, but nitaishughulikia. Sawa sawa. We have an incubator center here which we are doing with the Africa Development Bank, and I am confident that we shall be able to equip that and make sure that we can give opportunity to more young people like yourselves to train, to acquire skills, and to make a contribution to the development of our country. Sawa sawa. So congratulations, Kamukunji Technical School. You have my support, you have my goodwill, and the government of Kenya is going to expand this facility so that we can give more, because I believe that you have now 500 students. We should take on board another 1,000. It is possible for us to take on board another 1,000. And we will continue to do this as we make sure that Nairobi, as Kenya is transforming, it must start with Nairobi, because Nairobi is our capital city. Na governor hapa anasema imesemekana lazima iwork. So there are many other things. Today, we are launching the largest project in Nairobi County to clean up the city, to make sure that we deal with the perennial challenge of sewer in Nairobi that keeps flowing into people's homes. So we are launching that process today. We have 20,000 young people who are participating in that process, and that is a major milestone for the capital city of Kenya. And I'm very proud that we are working with the county government, we are working with all your members of parliament to make sure that Nairobi is transformed. And I think there is space for that to be done here. Yeah? So I am committing the first 50 million shillings to begin that process. And I want that process to begin by June. So nitaenda nipange pange maneno kidogo ndio tukuje tuanzishe hiyo college so that we can take in more of the young people from this Eastleigh area, Kamukunji area, so that we can equip them with skills, we can add them more facilities and make sure that we equip more and more young people with skills so that they can participate in transforming our nation. Are we together?
Unaona guys, so William Ruto ndio huyo anapeana promise. So guys, ukiangalia vizuri wakati ambapo William Ruto, nataka guys pay attention kwa hii video. Tuko tunacover kila kitu hapa. Tuko tunacover kila kitu juu mambo yamekataa. William Ruto kila kitu kimemkataa. Ukiangalia vizuri wakati ambapo William Ruto alikuwa anaingia pale, wakati alikuwa anazungumza, William Ruto alikuwa anapigiwa makelele na young generation. Na young generation because ashaingiza Raila Amolo Odinga kwa mfuko. So they are now showing William Ruto that hizi story zako na Raila Odinga hatuhitaji chochote chako. Even ukitufanyia nini saizi, we don't want it. Unaona watu wangu?
River regeneration, mahali ambapo tutaweka sewer line ya kilomita 60, tuondoe maji taka, tuondoe sewage, tusafishe Nairobi River, tujenge nyumba 50,000 ya social housing ya watu wa chini hapa Nairobi, na tuhakikishe ya kwamba Nairobi hii kuna usafi na vijana wanapata ajira, na vile vile tunasafisha mji wetu na tunasafisha Nairobi River. Vijana wa Kamukunji mko tayari? Vijana wa Kamukunji mko tayari? Tunahitaji vijana 30,000. Vijana muko? Sijasikia sauti ya vijana hapa Eastleigh. Vijana muko? Wapi nduru ya vijana wa Eastleigh nisikie? Muko tayari jameni? Tusafishe Nairobi, tujenge manyumba, tuhakikishe kwamba kuna usafi na watoto wenu wanasoma. Hapo ndio nimekujia. Ya mwisho, mimi vile vile nimefika hapa kuwauliza kwa heshima kubwa watu wa Nairobi, watu wa Kamukunji, watu wa Kenya. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Mimi nawauliza jameni, kwa unyenyekevu, mkubali tuungane. Munataka tuungane ama tutengane? Munasema tuungane ama tutengane? Tuungane ndio tukabiliane na changamoto za Kenya. Tuzalishe chakula zaidi, tuondoe njaa. Tuzalishe uchumi zaidi, tupange ajira ya vijana. Tupangane zaidi, tuhakikishe kwamba tuko na exports ya kutosha. Wangapi wanasema tuungane jameni? Wanasema tuungane, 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 tuungane. Salala. Mimi nauliza nyinyi, juzi, simuliona juzi, tumekubaliana na Mheshimiwa Raila Odinga, tukasema tuunganishe Kenya, tuache ubaguzi, tuache chuki, tuache ukabila. Kenya ni nchi moja, sisi wote ni watu wa taifa moja, with a common destiny. Nairobi mnasema ndio ama mnasemaje? Mnasema tuungane? Hebu nione wale wanasema tunaungana pamoja tukitembea namna hiyo. Basi mimi nawahakikishia katika muungano huo hakuna mtu atawachwa nyuma, hakuna jamii itawachwa nyuma.
Unaona? So wakawa wana shout, hatutaki story zako. And I want us just to pay attention one by one, step by step. Guys, first of all, kabla tuendelee, ensure ume like video kama kawaida. I've been telling you that hii channel imekuwa ikisupportiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe. So sina budi ila ni kusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Na zile moments tunaenda kuchukua tena kulike hii video, acha Mungu akutetee na akupiganie saa hii ili ukaweze kuprosper. Kwa hivyo guys, without wasting time, tunaangalia shule ya chuo kikuu cha Multimedia kimeweza kuandamana baada ya mwanafunzi wao kuweza kufariki.
Na haijaweza kubainika ni nini kiliweza kufanya huyo mwanafunzi kuweza kufariki. So walikuwa wanaandamana, na kwa ile hali ya kuandamana, wanapolisi, William Ruto tena ameorder wanapolisi waweze kukabiliana na wao, huku wanafunzi pia wakiendelea kukabiliana wao kutumia mawe. Angalia mambo.
Sasa kwa hapa hapa huyo Lamek tutapata nani details zake? Kuna family ama Lamek huyo kijana aliuawa? Kwa Ona ule ako na extinguisher.
Unaona watu wangu, na hii yote ni fault ya William Ruto, na ndio maana inasababisha even countrywide mambo yanaendelea maovu tena zaidi. Ukiangalia pale Kakamega, Rashid Echesa amekuwa pale na amekuwa anapeleka mauongo ya William Ruto pale, and that's why unaona Peter Salasya amekuwa akimconfront na ukitaka kufight face to face pale. Angalia mambo.
Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mnasema haki yetu isimame? Mnasema haki yetu isimame? Mnasema haki yetu isimame? Wewe wacha kiherehere wewe PK. Wewe wacha PK. Mnasikia vijana? Tumekubaliana? Wewe relax. Wewe wacha bangi wewe. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wewe vijana, wewe ni mtoto mdogo, relax. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Kwa hivyo nyinyi msikize, wewe vijana relax.
Unaona watu wangu, so mambo yamechemka hapa nchini Kenya, na ndio unaona William Ruto even to the churches, even watumishi wa Mungu wanaendelea kumslamu vibaya tena zaidi. Angalia mambo.
A memorandum. A lot of things. Now he's going to have half government Ruto, half government. I don't know what name they are going to call him. If you ask me, the snake has caged the hyena. The snake has done what? Has caged the hyena. Simple as that. I really don't care who supporter of Raila is here or who supporter of Ruto is here. I'm a supporter of Jesus. So I don't care what people feel. From here you can go and insult me the way you want. Then you go home and sleep hungry. Praise King Jesus. I help him with prayer here. And one of the prayers I made is that if they happen to agree, let Kenyans reject flatly that thing that they have signed. And all of you, you were there when after they left KICC, they went out there. And now Ruto was giving briefings. He was saying, and people behind were saying, Wongo. Wow, did you hear that? They were saying, we are going to do this, Wongo. We are going to do this, Wongo. Total rejection. And from today going forward, Raila is going to be treated as Ruto because they are one cut from the same cloth. One cut from the same cloth. All of them are vampires, preying on the weaknesses, the blood of Kenyans. Why did he go to the streets? Why did Raila go to the streets? Why? Why did he go to the streets? He went to the streets because Ruto's administration was bad. Why did the old man go to the streets? Why did he have Kenyan youth being killed? Why? Why did he do that? Only to end up eating crumbs from Ruto's table. Only for him to join together with Ruto. Wakenya muamke. Wakenya muamke. Wakora wawili wameshikana. Wakora wawili wameshikana. Mtamalizwa msipochunga. Can I tell you something? Mimi, I don't have, mtoto wangu nimezaa hakuna ule ako secondary school. The last one is second university student, should be third university student. But I have children in high school that I'm paying their school fees. For the first time, Even my own children who are now, some of them are finished university, I never bought for them exercise book when they were going to school. I did not buy. For the first time this half time, I bought exercise books for all my secondary school going children. The ones I'm sponsoring. I bought exercise books. So if it's a government that cannot even offer exercise book for the learners, and then you go and join, for what? For his stomach and his cronies, Junet Mohammed, Kondo Kaluma, and the idiots around them. I call them idiots because they don't think with their brain, they think with their stomach. Ruto government has nothing to offer for Kenyans. It is now almost 3 years. One thing, mention one thing that Ruto has done good. The only thing he has done, he has taken number one in being the most corrupt president in the world. The second thing he has done, he has been voted number 2 most dangerous president in the world. Is that somebody to join our hands with? How desperate is Raila Odinga? Has he been deceiving people all this long? And he's a very bad man. Are we together? Are we together? We are not going to take nonsense from anyone. And I don't know who called him Baba. I've never called him Baba. Whose father are you? Whose father is he? Whose father is this one? Let his children go and talk some sense into his head. Whose father is it? That was a very catastrophic spiritual mistake to call Raila Baba. It was a very catastrophic spiritual mistake to call somebody who is directionless a father of a nation. Out to get you know God. I prayed a second prayer that the following that people follow, follow, follow. Raila say left, you go left. Right, you go right. That has come to an end. That has come to an end. Raila Odinga, people will question you. People will insult you. People will insult you. People. Did you see Ruto's children disappeared? The one who was just walking everywhere like this. Do you see him? Do you see her anymore? You will be insulted. Raila Odinga, get ready to be insulted. You will be insulted by everybody because you have insulted yourself. You have insulted yourself. And you'll be insulted properly. You'll be insulted properly. And those who have been going to be insulting you, they'll be insulting you rightfully. Today you are not talking about Sha. You're not talking about she. You are not talking about she. You are not talking about Shisha. You are not talking about anything. Because you are eating. You are eating. The old man is what? Eating. Very hyena man. Very hyena man. Very hyena man. When this man started politics, I was around. I was seeing him here. 1995. I used to see him around with Orengo and everybody. I used to see him. A man who had no money, very poor man. And all through time, he's just from election to election. Is it the first MOU this guy is signing? Which one? How many? How many MOUs have Raila signed? And what have Kenyans gained from those MOUs of his? How many MOUs? He signed MOU with Kibaki. He signed MOU with Uhuru. He signed, now he has signed MOU with this. He signed MOU with Moi. He is an MOU signer. His other name, his surname should be MOU. His surname, Raila Odinga, MOU. Always signing MOU, always signing MOU, not changing lives of people, changing his life and his family's life and his cronies. Using Kenyans like doormats. I ask myself again, why did Raila Odinga go to the streets to let people's children be killed in the streets? Watoto wake walikuwa nyumbani. Winnie alikuwa nyumbani. Na huyu mwingine anaitwa Junior. Na wajukuu wake walikuwa tu. Kwa nini alitoa watoto wenyewe waende kwa streets wawawe na Ruto? Wakisha wawa na Ruto, na kwa sababu ya damu ya wale watoto, Ruto arudi chini, achukue waanze kukaa na Ruto. Why did the whole man go to the street? Raila Odinga, damu ya watoto watakufuata na itafuata jamii yako. Itakufuata na jamii yako. Unachukua watoto wenyewe unapeleka kwa street, wanawawa. Wakishawawa, sasa hiyo hata imeisha.
Kwa hiyo nini umeona watafute justice kwa hiyo kitu imeandikwa? Umeona watafute justice kwa wale waliouawa? Kuna justice kwa wale waliouawa? That 10 point thing. Kuna moja? Ha? Kufuata justice kwa wale waliouawa? Watafute justice kwa wale waliouawa? Wakuwe compensated. Warudishiwe maisha yao. Warudishiwe maisha yao, si ndio? And for your information, Kenyans, for without any fear of contradiction, kwa hiyo list yote umeona, hakuna kitu hata moja hapo itafanywa. Hakuna hata moja itafanywa. Kama ile kitu ilikuwa ya UDA ilikuwa nini ya Kenya Kwanza? Inaitwa nini kitu? Manifesto. Hajawahi fanya hata kitu kimoja. Hii hapa ndiyo atafanya. Hii hapa ndio Ruto atafanya. Hii hapa ndio Ruto atafanya. The snake have caged